Kama unavyojua hapa Tanzania tumepoteza jabali la diplomasia Tanzania. Ukimwondoa John Malecela, ukamwondoa Rais Kikwete, ukamwondoa Mheshimiwa Mahiga, ukamwondoa na Salim Ahmed Salim, utamwona Mheshimiwa Mkapa alikuwa jabali la diplomasia Tanzania. Na wakati wa utawala wake ameifanya Tanzania ikang'aa sana katika medali za kimataifa. Kama unakumbuka vizuri, akiingia madarakani Tanzania tulikuwa na madeni mengi sana. Huyu mzee akasema ungwana ni kulipa madeni. Akalipa madeni yote na akatutengenezea heshima ya ajabu kabisa katika ulimwengu wa nchi. Hatujapoteza tu rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini jabali la demokrasia Tanzania limepasuka. Lakini watu wa aina ya Mkapa hatuwaiti wamefariki. Tunasema wamemaliza kazi yao na makusudi ya maisha yao duniani. Naam, tunasema alale kwa amani. Mzee Mkapa amekuwa mtu wa uwazi sana. Nakumbuka kwenye kubinafsisha mashirika ya umma alisema, pamoja na kusema mambo mengi mazuri, sitakamilisha kitabu changu bila kusema udhaifu wangu. Akasema jinsi ambavyo alikosea kubinafsisha mashirika ya umma bila kuweka usimamizi thabiti. Mzee Mkapa ni mfano wa uwazi, na unakumbuka vizuri wakati wa utawala wake alikuwa ni mtu wa ukweli na uwazi. Ni mzee wa kuigwa katika mambo ya kukubali udhaifu wake na pia strength zake. Mungu ailaze roho yake mahala pema peponi.
Amina.
Asante sana.
Nishawahi kusema, lakini mwaka 2012 wakati natafuta nafasi ya kuwa mwenyekiti, makamu mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi, niliomba kuja kumuona na nikafika mahala hapa. Na kwa kweli alinipa nafasi nzuri sana, nikamueleza ndoto niliyokuwa nayo, naye akanipa ushauri wake na busara zake, na kwa kweli ameendelea kubaki kwa role model kwa kuwa ni kiongozi ambaye hakuwa na ubaguzi, kwani alinipokea nikiwa sijulikani kwa mtu yoyote, lakini akaamini katika ndoto yangu na akaendelea kunisapoti. Na ndio maana hata siku ya TASAF nilisema ni mmoja ya viongozi ambao aliingia mfukoni mwake mwenyewe nikiwa hapa hapa kwenye hii nyumba, na akanipatia mchango wake kama sapoti ya harakati zangu za siasa tangu mwaka 2012. Kwa hiyo nimekuja si kwenye msiba tu kama rais mstaafu, bali mlezi, mshauri na rafiki na kipenzi cha Watanzania walio wengi, aliyemtamania kila mmoja mema, na mimi nikiwa mmoja wao. Tuna mengi ya kujifunza kwa wazee wetu na tuna kila sababu ya kuwaenzi kwa matendo. Kijana yoyote ambaye yuko kwenye nafasi na ambaye ana ndoto ajua kwamba Benjamin Mkapa ni moja ya nguzo katika taifa hili, na hakika anastahili kuenziwa kwa kufuata slogani yake ya uwazi na ukweli katika kila nafasi tunayopata kuwatumikia Watanzania. Asanteni sana.